Ambaye mgeni, lakini ukiangalia toka inaanza kucheza unaweza kusema wachezaji hawa wamekutana kama kikundi cha ngoma, kwamba tunakalilishwa ngoma, tunachezaje, tukacheze tulimradi tukiimba, ukiitikia ndio shughuli inafanya inaisha. Angalia timu, ukiangalia haina muunganiko. Sijajua walimu nao, maana nchi hii kwa nafsi wako wengi kweli. Leo unaweza kufanya kazi na mtu ofisi moja, ukiacha ile ofisi anataka kuonyesha zaidi anacho kitu alikuwa na mapungufu. Mwalimu Kadela alikuwa na mwalimu Robertinho. Timu inaanza imeenda imechanganywa. Nimeshuhudia kwa mara ya kwanza Shefonda Maloni anacheza namba 6. Namba 10 Ngoma. Timu ilikuwa na utulivu, ilikuwa haichezi vizuri kwa mpira ambao ule tuliozoea, lakini ilikuwa na utulivu. Tumezoea kuona hivi namba 1 yoyote, maana magoli kipoto na mapungufu sasa hivi. Namba 2 Shomari Kapombe au Israel Mwenda yuko sahihi. Namba 3 Shabalala. Namba 4 Shefonda Maloni na mwenzake nani? Na Inonga Baka. 6 anatenda Ngoma na mwenzake Mzamiru au Kanuti. Leo namba 7 unatoka unaenda kumpeleka Ngoma. Namba 6 unaenda kumweka Shefonda Maloni. Yaani mpaka mpira dakika 5 zinaisha. Hatuelewi kinachozeka kitu gani. Sasa viongozi watuambie. Tatizo kama liko kwenye timu, tatizo nini? Wamesubiria kutuambia baada ya kufungwa ili kutuvuta kwenye mchezo huu. Wameamua kututuliza, wakatuambia bwana, Simba ya kwenu msiiache, sisi kweli ya kwetu. Wakatutengenezea utulivu, wameshusha kiingilio ili kutengeneza morali tuje wapi? Uwanjani. Sisi 5000 ilikuwa hatushindi. Hatushindi kuja kuingia uwanjani.
Lakini Simba ni ya viwango vikubwa sana.
Tunachotaka sisi tuje tuangalie mpira. Simba sio level hii ilipo sasa. Simba yetu tunaijua.
Na moja kati ya swala ambalo mlilalamika ni kocha. Watu wengi walisema kocha baada ya matokeo yaliyopita. Wamerekebisha hiyo sehemu ingawa hajaanza katika mchezo huu wa leo. Unafikiri kwa namna ambavyo uliona wachezaji, tatizo lipo kwa kocha ama timu yenyewe bado inakosa, inahitaji kitu cha msingi kwenye upande wa wachezaji?
Kufungwa 5 na Yanga tatizo sio kocha. Ila kwa hapa leo timu ilivyocheza, tatizo ni wachezaji na watu waliokuwa kwenye benchi la ufundi, taaluma yao hawaijui sawa sawa.
Ni nini kifanyike?
Cha kufanya kwanza, mimi nawashauri kama ni kweli lengo kutengeneza timu, viongozi kwanza wamalize tofauti zao. Maana kila panapofuka moshi ujue chini kuna nini? Kuna moto. Wamalize tofauti zao. Na ili tukatengeneza timu, mwalimu huyu tusimpe majukumu aliyokuwa mazito. Kumlazimisha aende akatuge kombe la ligi, aende akatufikisha nusu finali. Twende tukampe fursa atengeneze timu, lakini tukiwa tofauti zetu tumefanyaje? Zimeisha kuanzia kwenye uongozi. Kwa sababu wachezaji hawa ukiwaangalia wote, wachache tumeenda kuokota walikuwa wamekaa wachezi. Lakini waliokuwepo walikuwa wanacheza wengine MVP kwenye ligi zao. Kwa hiyo kwa ghafla tu kuondoka mwalimu kwa kucheza hivi, mapungufu yaliyokuwepo kwanza waanze viongozi. Wampe fursa mwalimu atengeneze timu, atengeneze timu ya msimu ujao. Kwa msimu huu papatu hii hakuna tunachokipata.
Na moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa ni ya muhimu, maana yake kwenye sehemu ya mwalimu, yani kocha, kikosi ambacho kimeanza kwa mujibu wa maoni ya kocha msaidizi, kaimu kocha. Je, kocha akija, unafikiri kwa hiki kikosi atawapeleka kulingana na timu zake tulizoziona, ama hata kocha huyu akija bado kutakuwa kuna changamoto?
Uwepo wa kocha mpya unatengeneza na motivate wachezaji. Wachezaji wanakuwa na morali ya kuonyesha mwalimu kwa kuna kitu. Kwa hiyo sasa ili kusiwe kuna pressure, wao kwa tofauti zao. Kupitia kikosi hiki mwalimu kama atakaa na wachezaji, maana mwalimu ni mtu ambaye anapeleka mbinu kwa wachezaji. Kama watapokea wachezaji mbinu, wakacheza kwa matakwa mwalimu na timu ikiwa na utulivu, wala haina shida. Timu hii iliyokuwepo itabadilika na itacheza vizuri, wala hilo halina shida. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba viongozi wakae chini, watengeneze utulivu katika uongozi wao, mwalimu apewe timu, wachezaji hao hawa kwa utulivu wa klabu nzima kupitia viongozi watakaa, watakuwa waelewa, na mwisho wa siku timu itafanya vizuri.
Swala la mwisho kwako,